Mtu akitaka kufa huwa anajua guys. Nikwambieni kwa nini? Nita download hiyo video. Alikuja hapa akajitambulisha kama mnakumbuka, alikuwa anauza bag za mkononi za wanawake. Akauza zile bag na tukamchangia pesa akaondoka. Baada ya wiki kadhaa akarudi tena ameshikilia kisu kama mnakumbuka. Alishikilia kisu hapa hapa kwa live yangu, yani akaniambia anytime soon anajimaliza kama mnakumbuka. Nikamtoa nikamwambia no, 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 no. Usifanye hivi vitu hapa. Baadaye baadaye nikamkuta kwa MC Chris. Nikamkuta kwa MC Chris pale nikaona amerudi sawa yani. Kidogo kidogo alhamdulillah nikamkuta kwa Obina. Yes, kama unakumbuka alisema atajiua hapa hapa kwangu, nikamwambia no, maisha Mungu anapanga, hakuna haja ya kujitoa uhai. So nilivyomwona kwa Obina akifanywa interview na baadaye kuchangiwa akanunua pikipiki, nikaona ni jambo zuri yani. So taarifa ambazo zimenifikia jana, jana sikuweza kuingia live kama mnajua. So nikasema taarifa nitawaletea leo na tuendelee kumwombea yani. Sasa ghafla bin vu ndo mnaniambia amefariki dunia yani. Ndo naangalia hapa tena nimeconfirm hayuko tena yani. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake. Bado ni kijana mdogo, ameacha mtoto. Ya, nakumbuka paki yetu ya duniani na kesho tunapoondoka katika hii dunia. Mungu tuongeze kila la kheri katika maisha yetu, utulinde kila la shari. Mungu, ambao hawana kazi waweze kupata kazi kwa uharaka sana, na wale ambao wana mitihani, wagonjwa katika familia zao, Mungu waweze kuonekaniwa kwenye familia zao, wagonjwa waweze kupona kwa uharaka. Mungu, pia tumekuja kwako kabla hatujaanza chai au content iliyotuleta hapa. Lazima tujikabidhi katika mikono yako, kwa sababu sisi si lolote si chochote bila wewe. Mungu, pokea sifa. Mungu, bila kusahau pia kuna wengi ambao walitamani kuwepo hapa lakini hawapo. Wengine wamepata mitihani, wengine wameng'olewa meno, wengine wako mahospitali. Mungu, kuwepo sisi tuko hapa, tuko salama, si kwa ujanja wetu bali ni kwa uwezo wako Mungu. Tunakushukuru sana. Sifa na utukufu Mungu pokea, hakika we ni mweza juu ya kila kitu. Allahumma amin. Habari zenu, habari zenu, habari zenu ndugu jamaa na marafiki ambao mmeshafika hapa. Tapuru guys, tap tap the screen. Naomba nitumie sauti namba 3 ambayo ni sauti kama hii, nisiende juu au nisiende chini yani. Natumai mko salama salmini. Kwa majina, kama we ni mgeni umeingia sasa hivi, Zam, how are you doing my darling? Kama we ni uko hapa sasa hivi,
Wewe Kenya, I'm from Meru. Yeah, Yusa, hiyo siku ikifika umletee nini? Umletee keki. What happened to the baby? Okay, kwa wenye ni wageni, for those who are joining, this is Baby Gift, ndio huyo ako hapo. Ako 3 years old, ako na cerebral palsy, ako na chronic asthma, ako na cardiovascular disease, ako na gastroenteritis, ako na convulsions. Anatumia mashine kupumua, anakula na tube, anatumia dawa, dawa zake kila mwezi za kukunywa ni 33,500.
Mungu asiwahi wanyima, asiwahi kuwanyima kile ambacho mnahitaji kwenye maisha yenu, na nyinyi tappers, na wale ambao hawana, mko hapa. Mungu awe baraka kwenye maisha yenu, afungue heri kwenye mikono yenu, mfanikiwe mpaka mshangae. Siku zote tuombeane mema, tuombeane mazuri yani. Haya ndo maisha ya dunia inavyokuwa yani. Thank you. Kwa majina kama kawaida naitwa Jenerali Otis Babalao, Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Nite Mr. Wafula. Yote ni majina yangu. Nafikiri sijasahau lolote. Ongeza zaidi unite Mr. Smile. Napenda kucheka sana, napenda kuenjoy. We Mogaka sio, toka hapa. Mogaka ni nani huyu? Bila kusahau zaidi na zaidi ndugu zangu upande wa Wakisii huniita Mr. Onsare. Makofi kwenu wote, watu wa mlima na watu wa chini ya mlima.
Na Wasomali wenzangu hupenda kuniita Mr. Jamaa au Mahiare. Utukufu wa Mungu pia uwe juu yenu. Makofi kwenu tafadhali. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Majirani, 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 amkeni, changamkeni, kumekucha. Baada ya muda mrefu, mwanamke mmoja aitwaye Madam Available, ukipenda mwite Madam Tupatupa au mwite Kawera the Blood. Inasemekana kwamba taarifa zilizotufikia kwamba ametoka Mombasa na hivi amejifungia mahali pamoja na Kanyari, huku wakipeana utamu wa nyama kwa nyama. Majirani, yasemekana kwamba juzi usiku Kanyari the pastor aliweza kupata stroke ya miguu, huku akisingiziwa kwamba ni mambo ya uchawi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Inasemekana kwamba aamshwa Kawera kwa usingizi na kuanza kumpaka mafuta Kanyari, huku akimsugua na sabuni ya Give. Majirani, mapenzi ni mengi, mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, mleta taarifa anatueleza kwamba Kanyari inawezekana si akili yake au ni akili yake. Hivi punde, hivi karibuni ana safari ya kwenda kwao na Kawera. Inasemekana kwamba mapenzi ambayo Kanyari anamuonyesha Kawera ni mapenzi ya agape, ni mapenzi ya ulimwengu mzima, ni mapenzi ya asali na nyuki, ni mapenzi ya bahari na samaki. Yasemekana kwamba anytime soon barua au mahari ina uwezo wa kutolewa. Mleta taarifa aliponifikishia nikamweleza kwamba hiyo nayo ni ngumu. Kanyari ni mtu ambaye huchezea wasichana kwa wingi, na hivyo yawezekana kwamba anataka kumwonja na kumwacha njia panda. Taarifa zinanifikia kuniambia hapana, safari hii ni kwamba yawezekana Mama Blood aka Gawagawa, ukipenda mwite Kawera, amemshika panaponasa, amemshika Kanyari panapouma zaidi. Yasemekana kwamba hata tatu ambayo Kawera alokuwa nayo ya Mr. Mwiti hivi karibuni ataenda kufuta kwa sababu ni masharti amepewa na Mr. Kanyari. Huku mambo yakizidi kuwaka moto na kutueleza zaidi namna Nyawera dada yake ya Kamotho anateseka na kula barafu chini ya madhabahu. Majirani, inasikitisha kwamba Nyawera jana aonekana na jicho la kumanina amekaa kwenye madhabahu ya Bwana akinywa pombe kwa Kanyari. Kanyari akikaa pembeni, Nyawera yuko pale na Kawera, huku pombe ikinyweka mbele ya madhabahu. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Woto woto kwenye mudi.
Mechongo, yeah. Mwili umebaki kongoro, nyama sina, ni mifupa naiona domboro kabisa, siwezi furukuta penzi kiporo limesha china linanuka, uishi kokoro purukushani kutwa kucha, yeah.
Tapuru, tapuru. Mambo yanazidi kuchemka. Habari ya kusikitisha. Kijana mmoja aliyewahi kupanda hapa kwa majirani na kuchangiwa pesa taslimu na baadaye kwenda kwenye TV ya Obina na kuweza kununuliwa pikipiki apata ajali mbaya. Kijana huyo ambaye alikuwa ni mwimbaji wa Gengeton, Shiki kama Shiki, aweza kupata matatizo ya ajabu zaidi, huku akikatika mguu wa kushoto, huku damu zikivilia kwenye ubongo. Majirani popote mlipo duniani, tunaomba Shapito muweze Shikido muweze kumweka kwenye maombi, kwa sababu hali yake sio nzuri hata kidogo. Yasemekana kwamba hali ya kupona si rahisi. Ashakufa, amefariki. Amefariki. Lini? No.
No. No, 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 no. No, usiniharibie siku please. Kijana amefariki. No. Inna lillahi wa inna. No. No. Inna lillahi wa inna. Huyu kijana kama mnamkumbuka, si mnajua nilimpa platform hapa akauza mabag bagi zake zile. No, usiniambie hivyo bwana. Stop. Akaja akauza bagi zake hapa tukamchangia na pesa. Taarifa ambayo nilikuwa nimeipata jana, amepasuka yani kwenye ubongo kuliingia sijui nini. Kuliingia sijui nini, damu sielewi, huku mguu umekatika. Sasa mnanipa taarifa tayari ameshaondoka. Mko serious au ni maneno tu yani? Oh God. Bismillah. No way. Ngoja niingie huko. Ngoja niangeze. Ngoja niingie huko. Nitapata taarifa sasa hivi. No, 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 no. No. Masaa mawili yaliyopita.
Major breaking news, but they are very sad news concerning the health status ya former Gengetone artist ambaye anafahamika kama Shalkido. He was a member of Sailors Gang. Now, from the accident, it is now being said this is news that has been confirmed by the family. It is official today. The doctors at KU, Kenyatta Referral, wameweza kutangaza today that Shalkido has been announced brain dead. Yes, that is the news that imeweza kuchomoka pale ndani ya KU na familia yake ikaweza kutangaza. Right guys, these are some
Mtu akitaka kufa huwa anajua guys. Nikwambieni kwa nini? Nita download hiyo video. Alikuja hapa akajitambulisha kama mnakumbuka. Alikuwa anauza bag za mkononi za wanawake. Akauza zile bag na tukamchangia pesa akaondoka. Baada ya wiki kadhaa akarudi tena ameshikilia kisu kama mnakumbuka. Alishikilia kisu hapa hapa kwa live yangu, yani akaniambia anytime soon anajimaliza kama mnakumbuka. Nikamtoa nikamwambia no, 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 no. Usifanye hivi vitu hapa. Baadaye baadaye nikamkuta kwa MC Chris. Nikamkuta kwa MC Chris pale nikaona amerudi sawa yani. Kidogo kidogo alhamdulillah nikamkuta kwa Obina. Yes, kama unakumbuka alisema atajiua hapa hapa kwangu, nikamwambia no, maisha Mungu anapanga, hakuna haja ya kujitoa uhai. So nilivyomwona kwa Obina akifanywa interview na baadaye kuchangiwa akanunua pikipiki, nikaona ni jambo zuri yani. So taarifa ambazo zimenifikia jana, jana sikuweza kuingia live kama mnajua. So nikasema taarifa nitawaletea leo na tuendelee kumwombea yani.
Sasa ghafla bin vu ndo mnaniambia amefariki dunia yani. Ndo naangalia hapa tena nimeconfirm hayuko tena yani. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake. Bado ni kijana mdogo, ameacha mtoto. Ya. Nakumbuka hapa kiniambia na mtoto, kama mnakumbuka, kifo ni fumbo siku zote yani. Kifo ni fumbo, Mungu amlaze roho ya ailaze roho ya marehemu peponi yani. Ni Shalkido huyo. Yeah, that young boy. Sasa hii chai inaendelea kweli hapa. The way I feel, yani nasikia kama moyo wangu pa. Sijai kuona naye face to face, yani tukutane, but hapa kwangu alishaikuja hapa. Ni yale yale msiba wa Milly pia ulivyonigusaga yani. Milly alikuwa hapa kama unavyoandika hapo comment section. Sometimes tunakunywa chai ya Milly wa Doc tukiwa hapa hapa naye mwenyewe akiwepo anacheka ambavyo bwana. Sasa imagine kupata msiba namna hiyo hapo yani. Very painful. Mungu amsamee madhambi yake yani. Ameshafariki we, mambo ya ICU si tayari, mimi niko naangalia hapa. Amefariki huyo Shalkido huyo. Si huyu hapa. Huyu hapa. Mdogo sana ya Rabbi. Hasbi Allah. Mdogo sana.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka?
Zege. Maana kama unavyomjua akiimba utasikia sauti ni kana kwamba ni mwanamke hapo kwenye mjengo. Mwanamke huyo aitwaye Jennifer aamua kufunguka na kudai kwamba mambo yote ambayo amekuwa akifanya na King Master, majirani popote mlipo, alikuwa ametumwa na wanawake wa King Master ambao waliwahi kunyonga chini ya maji, wakamwacha King Master amejitahiri kwa sababu ya kunyonga na Arimis mbichi. Na hapo hapo Jennifer anatueleza kwamba baada ya hapo amepewa pesa yake 10K, aliamua kufanya mambo yafuatayo. Jennifer, popote ulipo, tunaomba upokee mic utueleze what happened tafadhali.
Kaka
Bibi ya King Master.
Huyu Karen moja
Nilikuwa nimelipwa ni mpashe mpaka niko na screenshots.
10,000.
King akitaka nitampea yeye.
Funguka ona. So Karen akasema ufanye King nini?
So Karen akakuja kwa nyumba, kama Karen akakuja kwa inbox yangu akaniuliza, Jennifer, si ni Wameru tunaulizana nini sasa? Nikaona Karen ana makosa Nyakware. Karen akaniambia alikuwa na date King na saa hii wako pamoja. Juu alipata King ni mtu atosheki. Nikafunguka roho nikamwambia hata mimi sina ubaya na
Hapo hapo majirani, kama mnavyosikia, tumieni masikio kusikia na sio mnyambo. Inasemekana kwamba vituko vyote ambavyo Jennifer aka Bahati Bukuku mwenye sauti ya zege amekuwa akimfanyia kijana huyo ambaye aitwaye Broki Broki aka Makende Saba, ilikuwa ni biashara, ilikuwa ni gun for hire.
Jennifer amekuwa amepokea pesa ya wenyewe na kufanya vituko mbalimbali vya kumharibia Makende Saba aka Broki Broki. Jennifer anaendeleza kutueleza namna kunavyoenda, na aliyempa pesa huyo si mwingine ni mwanamke ambaye amekuwa akimnyongesha King Master huku na Arimi Simbichi mpaka ngozi ya tarimbo ikamenyeka. Kwa hiyo mambo yalivyokuwa ni magumu, majirani nasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Karo aliamua kuongea mambo kwa lugha. Mambo kwa lugha, alitumia pesa kumpea Jennifer hapo, na Jennifer anaendelea kufunguka zaidi.
Wewe mimi si date King, ilikuwa nimetumwa na nikamuonyesha. Ndio tukakuwa mabeshe na Karen hivyo sasa.
So ulikuwa unaenda kuroroa hiyo sauti kwa guest ya King because of Kare.
Apretisi.
Pretty Z,
Hata wakati wa ukari ni alinishia. Akaniambia niende kwa Big Daddy.
huyu Kare.
Hapo hapo Bahati Bukuku, ukipenda mwite Jennifer sauti ya zege, amua kufunguka kwamba si mwanamke mmoja aliyempa kazi ya kumfuatilia King Master na kumkanyaga. Hapana, anadai kwamba kuna mwingine anaitwa Winisia au PTC, atajua mwenyewe huko. Pia alimwambia emu kuja haraka sana, kuja hapa kwa Chaupara aka cha Ukimwi uweze kunikanyagia huyu King Master kwa sababu amekula pesa zangu kwa wingi na sina cha kumuumiza zaidi zaidi kwa kutumia wewe. Jennifer, endelea kufunguka tafadhali.
Huyo Pretty.
So Pretty Z nasikia ni relative wa huyu mwenye alienda kukula michele kwa Cindy. Aiwe.
Oh, kama mnavyoelewa, Pretty Z ni dada yake ya Don the Queen aka Dorin the Queen. Ndiyo maana chuki na wivu haziishi. Yasemekana kwamba huyo ambaye amekuwa akinyongesha huyo Broki Broki ni dada yake ya huyo Dorin the Queen, na hapo hapo inasemekana kwamba aliondoka na mifupa ya samaki kwa Cindy. Tueleweshe zaidi Nyarkwa Janeko na we mwenzako ambao ni sauti ya Zege Jennifer, mtueleweshe zaidi. Dorin the Queen kumbe ndio maana na chuki na huyu Broki Broki. Kumbe Broki Broki aligonga dada yake ya King Master ya nani, ya Dorin the Queen.
So nasikia Pretty Z ni relative wa huyu mwenye anaenda kukula michele. Ni ukweli.
Wanajua, aliniambia wanajuana kwa umbali sana. So alikuwa ananiambia ati wenye King anamwambia ye hataki hao mademu, ni wao wanajileta kwake. Yeah. So na mimi ni nani? Nikitumwa sinatumika.
Tumika mama, tumika. Utakufa vibaya wewe.
Mi hajawahi nishuku mimi na King wa mama. Kitu chochote alikuwa anituma mimi nakimbia huko.
Kimbia tu.
Hao wengine wajinga ndio wananishuku mimi kitu hakuna hata.
Endelea kukimbia.
Na nimesikia Lioness amekutusi asubuhi yote.
Hey.
Hmm? Lioness amekutusi usiku yote, na Lioness unajua hawezi kukutusi kama hakuna kitu King amemwambia. And that's why ameweka
Unasikia ni aliambia King tulimwacha Kisumu na bill. Kuna bill tuliachia King kweli?
Bahati Bukuku wewe.
lodging ilikuwa ya 300.
Ai Winisi, hakuna kitu tulimwachia. So
Hapo hapo majirani, kama unavyosikia mwanamke huyo aitwaye Sauti ya Zege, ukipenda mwite Bahati Bukuku, amesema kwamba yeye ni gun for hire, popote utakapomtuma yeye ataenda bila kupepesa macho. Na mimi kama kawaida, kipenzi cha watu, sukari ya warembo, namwambia aendelee kutumika kwa sababu ipo siku atanyolewa mavuzi bila kupenda. Mambo ni mengi, masaa ni machache, tukifocus tukiendelea namna kunavyoenda. Majirani, majirani popote mlipo duniani, yasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Nyarkwar Janeko aka Mama Miau Miau, Mama ya kuelekeza namna ya kusafisha kipoche manyoya, yasemekana kwamba pia amezidi. Nyarkwa Janeko yasemekana kwamba kazi yake ni kuingia inbox za watu na kuanza kuomba. Sio maneno yangu, mtasikia mambo yalipoanzia. Yasemekana kwamba Nyarkwa Janeko alienda kwa kijana wa miaka 25 na kuanza kulia miau miau, huku akipiga kipoche manyoya kikiimba nyimbo za kizamani. Majirani, baada ya hapo, mwanaume huyo kutoka Amerika ambaye amefatwa na Nyarkwa Janeko inasemekana alianza kutoboka na kutolewa pesa za kila mara. Yasemekana pesa ilitoka $50, baadaye kidogo ikatoka $100, kidogo kidogo $50, kidogo kidogo $200. Inasemekana Nyarkwa Janeko alimuosha kijana mpaka alipo panti hakuna, imetoboka. Mambo ni mengi, masaa ni machache TikTok. Big Daddy aka cha Ukimwi, pokea mic utueleze ni kitu gani kinaendelea.
Ndio mfanyikazi wake.
Wewe ndio ulifanya nikamjua, sisema ni mfanyikazi wake. Can you just listen to my point?
Yeah, he called me na akaniambia he's in Washington, nimconnect na mtu mwenye ako karibu na Seattle.
And he wanted to meet with me. Did you not give him my number? Yes or no?
I gave him his number, I called you.
Did we not call you alipofika kwangu kama amefika?
Mkiwa na yeye alinipigia na video call yao.
Mimi ndio nilikupigia na video call na simu yangu. Ulijua uchali kama alikuwa anaongea na Nyakwara ama alikuwa anaongea naye?
Si mimi nilikuwa najua wanaongea, is not nini mpaka kwa live wa kila mtu anamjua.
So kwa live gani na anasema pandagi hata kwa live
Wewe mbona uongei? Tumerogwa. Wewe
ya Nyakwara.
Si kwa live ya Nyakware huyu kijana anajulikana, siulize watu wa Nyakware ama Waamu.
So wana date ama wanasema wanafanya?
No, this guy called Nyakware akamwambia amekuwa akiona venye Nyakware anateseka kwa live, like he has so many problems, he gonna be there for her.
Lies, tumeona.
Sawa.
Tumeona chat.
Pull the first message. Pull the first message.
Tumeona chat. We have
hapo hapo, mwanamke mwenye zege, mwenye sauti kama Bahati Bukuku, ukipenda mwite Jennifer, ndipo aliposema uongo kidogo kumtetea rafiki yake. Majirani chini ya maji wakainuka wanamke kutoka huko Amerika, wakamwambia chupi kitenge wahedi takataka, na sauti yako iko na sauti yako kama Bungoma, mwimba nyimbo za kizamani. Wacha kusema uongo, tuna evidence za kila aina. Wacha kusema uongo, kijana wetu ametapeliwa. Wacha kusema uongo, msema kweli mpenzi wa Mungu, kama unavyosikia chini ya maji huko.
Pull the first message, guys.
Simu hapa.
Pull the first message. Pull the first message.
Sasa mbona mnanipigia duru?
Wait nipe shot. Wait nipe shot. Nipe shot. Pull the first message. Pull the first message.
Tuko
Pull the first message.
Tuko na message.
Pull the first message, please. Pull the first message.
Pull up Mimi niko na nini
Pull the first message. Pull up.
Ilikuwa ya TikTok kwanza.
evidence ya M-Pesa.
Ah, wait nipe shot, tafadhali.
Tuko na receipt.
Ilikuwa ya TikTok kwanza. What the fuck?
Pull the first message. Pull the first message.
Tuko na kila kitu. Tumekasirika.
Wewe Steve Nice ulikuwa wewe Steve ulikuwa unanipigia unaniuliza bibi yako yuko wapi? Eh?
Steve gani? Steve Nice ama Steve who? Steve with the accuser?
Huyo Steve Sting huyo. Steve Sting alikuwa shida amenisumbua na simu.
Atulikuwa na bibi yake kwa wapi?
Mtu anaweza ita mtu anything.
Yeah.
Wacha kudigress
Alikuwa anamuuliza bibi yake
Acha kudigress story.
Alikuwa alipigia masimu huyo ananiamsha mpaka saa 10 ya usiku mpaka saa 8 ya usiku. Ananiuliza bibi
Hapo hapo mwanamke huyo baada ya kuona kimemramba Jennifer Bahati Bukuku, sauti ya zege, ndipo alipoamua kudivert mambo na kuanza kumwangusha Steve, huku huku yasemekana kwamba pia yeye na Steve walikuwa wakisengenya kuhusu kijana, wakaamua pia kujianika huku evidence zikitolewa. Mambo ni mengi TikTok, masaa ni machache.
yake ako wapi?
Acha kwanza tuweke evidence.
Nataka evidence.
Uzuri wetu tuko na we have the main character.
Tuko na evidence.
Hata si we have the evidence. Si hata niambie Nyakwara kuja nazo.
Okay, hapo.
Hata niambie Nyakwara pia kuja na evidence.
Akuje.
Ah, thank you.
Mwambie pande.
Akuja na evidence yake.
Mwambie pande.
Kuja na evidence. Kazi yenyu ni wacha ni guys, wacha nikuambie.
Anza from anza 27th ama 26 August.
To anybody listening, wacha nikuambie hawa mama wa Kenya wanateseka, kazi yao ni kuingia inbox wa. He's not a child, let's say that. He's a
Actually,
Hapo hapo Steve Nice, wacha kudharau wamama wa Kenya kwa sababu wewe hauwalishi. Tafadhali sana, unapoadresi wanawake make sure unajua kuna kipenzi cha warembo, nimekaa hapa, nipo kwa ajili ya kuwatetea. Wacha kudharau usiowajua, kwa sababu duniani hakuna ajuae kesho. Wacha kujumlisha wanawake wote wa Kenya kwamba wote ni masikini wana shida. Sema mwanamke wako au we mwenyewe ndo una shida, usijumlishe kila mtu. Sura ka kifagio cha chooni. Pokea maiki.
Actually Steve Nice, wacha nikwambie Steve Nice. Huyu jamani yeye aliingia kwa inbox ya Nyakwar akamtumia namba akamwambia mpigie simu.
Hiyo tunajua. But nikuulize, ulienda mazishi Kisumu?
Si ya tulia, kwani yenye tulikuwa Kisumu juzi ilikuwa nini?
Nyakwar alichangiwa TikTok ama hakuchangiwa?
Alitaja huyu chali kama ni amembaia casket ama alisema.
Alichangiwa ama hakuchangiwa kwa TikTok?
Steve alituma pesa baadaye. Kama hatujaenda bado like tulichanga leo, Steve alituma pesa kesho yake.
Ndio hiyo evidence.
The whole evidence.
No, what are we well, me actually okay.
No, ile
Let me clear the air. Yeah, Jennifer. Atucharazi, okay, atusemi both of them. Huyu jamaa pia yeye, he's a grown ass man, 25 years old, he's 26 going on 26, he's a grown ass man. But wacha nikuambie Jennifer one thing. That's what these women in Kenya are doing. Nyakwar, wacha nikuambie pia wewe mtoto wako hauwezi taka akifanyiwa the same thing you are doing to these young people. Unaingia ati unalia. Hebu nikuulize, Nyakwar jana amelia ati gari yake imeibiwa. Nyakwar gari yake imeibiwa?
Hebu nikuulize Steve Nice.
Yes or no? Nyakwar gari yake imeibiwa?
Ni nini imefanya Steve ameleta hizi vitu na alikuwa na video call Nyakwar?
Hapo hapo majirani, mambo na siri zikazidi kufunguka. Ukistaajabu ya Pita Kioi utaona makende ya Rafumuli. Hapo hapo majirani, chini ya maji yasemekana kwamba Nyakwar Janeko aliendelea kumuuliza kijana na watu wa karibu zaidi na kuambia kwamba gari yake imeibiwa. Huku na huku siri zinazidi kufunguka. Jennifer hataki siri zifunguke za gari kuibiwa nchini Nairobi au mjini Nairobi, lakini mboka zingine jamani, mchukueni maiki.
Gari yake imeibiwa jana ama haijaibiwa? Yes or no?
Jennifer, hizi transaction zilikuwa za nini?
Ilikuwa imeibiwa.
Alikuwa anauzia,
Hadi sasa iko
Imeibiwa na nani? Kwani hatukujua?
Alikuwa anamuuzia nini? Hizi transaction zote, what was she?
Hebu angalia. Angalia. Oh, wacha tu flip camera sasa. Sasa ndio evidence kwanza sasa. Uma kwanza sasa.
Na walianza kuongea August what? 18.
August 23rd?
Yeah.
Okay, hold on.
Go back, that's a picture. Umeenda kwa picha.
Go to the action.
Evidence ndio hizo guys.
Go to the transaction.
Za pesa.
You can go through the
Oh, okay.
Nyakwar Janeko ulikula sana.
Yeah. Start with the first one.
Angalia, Caroline, si ndio huyo hapa. $50 at 5:43 p.m.
Which date?
At 9:54 p.m.
Date?
And $100.
Date?
At 1:32 a.m. At the same day, angalia, oh no, that's few days later, another 100. The same day, another 80.
We Steve, hiyo ni pesa ya unga.
Unga wea.
Pesa ya unga nilikutumia kwa nini yako? Ni mimi nilituma.
We hebu peana message yangu wewe hujawahi nitumia pesa wewe. Hebu nikome. Wewe hujawahi nitumia pesa Steve. Hujawahi niwekea ndo kwa simu yangu.
Msiweke Steve on spot. Msiweke Steve.
Sikia huyu kijana. Nani Steve, nani picture ni Steve?
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya Jennifer, mwanamke mwenye zege, sauti ya Bahati Bukuku, baada ya kukanusha na evidence kuletwa na pesa mbalimbali, alianza kusema ni pesa ya unga. Kijana akamweleza kwamba pesa nilikutumia. Ndipo Jennifer aliamua kumruka kiyesu Yesu kipeteropetero kwamba namba yangu ni gani, ulituma pesa wapi? Na hapo hapo ndipo tunapojiuliza, wewe ulijuaje ni pesa ya unga na huku hamna communication ya aina yoyote? Woto woto nipeleke kwenye mood tukifocus na kunavyoenda kwingine. Woto woto kwenye mood tafadhali. Niikeni DJ, niike kwenye mood kidogo guys. Niko baya.
Kwani nimerogwa? DJ nitakufukuza kazi Olundu Meru. DJ. Ihe. DJ amekula tiketi, amekula nauli. Haya ni mambo gani haya? Ananitoa kwenye mood. Aidha, majirani popote mlipo, ndipo DJ Wotowoto aamua kutudhulumu na kuondoka na nyege zetu na kutuacha njia panda mpaka pale atapojisikia. Tunazidi kusonga tukisonga nalo. Majirani, ghafla binivu, usiku wa manane, ndipo mwanaume mmoja aitwaye Kadoti, ukipenda mwite Malimbuzi, rais wa Mazuzu, amua kuingilia kati na kutoa ushuhuda kumsingizia Mungu na kusema kwamba Mungu mama wa Yesu ni nani guys, huku akidai kwamba mimba ya Nabenta kuna namna ina upako na maneno mbalimbali ambayo ya kustaajabisha masikio kwetu tukimsikiliza rais wa Mazuzu miwani kama kobe, tujue ni mambo gani anazungumza kwa platform.
So Mungu atakuja the last minute, guys.
Ati alikuja nani alikuja the last minute?
Mungu ya mama Yesu alikuja kwa Maria at the last minute.
Mungu wa mama Yesu ni nani?
Eh?
Mungu wa mama Yesu ni nani?
The Holy Spirit alifinya Maria mtakatifu akapata mimba kwa Roho Mtakatifu.
Sasa unaongelea Holy Spirit hivyo.
Maria alikuwa na miaka ngapi?
Don't talk about the Holy Spirit like that.
Exactly. Can you shut up?
Yeah, I'm talking the Holy Spirit. Si Yesu alizaliwa through Holy Spirit.
So what ni Holy Spirit wanakugift hapo ama?
Guys, ebu snipini.
Ya ninasema Mungu ya watu wanakuja late.
Iko rada. Guys, ebu snipini, snipini to snipe this game pass.
Wacha nikwambia. Inaweza chelewa lakini itakuja late.
Guys, we are literally not tapping, we are not doing anything.
Umeelewa?
Nataka tumuone kama
That what I mean.
Okay.
tunaweza pitana. Guys, mara nne, hii itakuwa mara ya nne tu.
Okay, mali safi, we get you.
Hapo hapo rais wa Mazuzu mwenye miwani kama kobe, mwenye kichwa kama bungalo sokolo, amua kuongea mambo yasiyajua, huku akimsingizia Bwana Yesu na mambo ambayo hayafai. Ukistaajabu ya TikTok utayaona ya Facebook. Aidha ni mwanamke mwingine aitwaye Sandra, ukipenda mwite mwanamke bomba, aingilia kati na kufungua biashara. Popote mlipo majirani, muweze kumuungisha kwenye biashara yake aitwaye Sandra. Ameleta biashara ifuatayo na anaomba muweze kumsapoti. Sandra kutoka Germany, naomba uweze kutangaza biashara yako tafadhali. Mike kwako.
But I want to advertise my business. Nimeamua niuze machupi, madera na vitu vya kujichonga. Kwa sababu nimeona saa hizi kuna shortage of wanaume, wanawake wanabakwa. Unisupport, unanunua dera, unanunua mwiko na unanunua suruali. Usiku hata si lazima uende kwa mwanaume, unajichoma mwenyewe, unalala. That's my business I want to open, unisupport. Alafu part time job, mimi ni mganga part time job. So ukiona mambo yako yamekushinda nipigie mimi. Sasa nimekuwa mganga part time. Yeah. Asubuhi nalala but usiku niko mganga. Muni DM namba nitawapa kwa bio nitaweka, mnanipigia mnaambia mashida zenu. I'm sure mtanisupport. Mimi sasa nimeamua tu nikuwe mganga because everything else is not paying. Kila kitu else is not paying. Biashara lazima mtanisupport. Hiyo nayo lazima mtanisupport.
Ala.
Yaani nitakuwa naingia live kila siku na matusi mnanisa ama ni
Woto woto, naomba uweze kutangaza biashara ya client wangu. Client funguka, tuko tayari kukusaidia, tuko tayari kukusapoti. Chukua mic, tangaza vizuri bila hofu. Sandra, mwanamke bomba, chukua mic utueleze ni nini, what is going on.
But I want to advertise my business. Nimeamua niuze machupi, madera na vitu vya kujichonga.
Vitu vya kujitoa.
Kwa sababu nimeona saa hizi kuna shortage of wanaume, wanawake wanabakwa.
Ala.
Unisupport, unanunua dera, unanunua mwiko Na unanunua suruali.
Ah, ah,
Usiku hata si lazima uende kwa mwanaume. Unajituma mwenyewe, unalala.
ah.
That's my business I want to open, mnisupport. Alafu part time job, mimi ni mganga part time job.
Mganga tena.
So ukiona mambo yako yamekushinda nipigie mimi sasa nimekuwa mganga part time.
Hii biashara imekuwa nzito hii.
Yeah. Asubuhi nalala but usiku niko mganga. Mni DM, namba nitawapa kwa bio nitaweka, mnanipigia mnaambia mashida zenu na wasaidia kuroga watu cause nimeamua nikuwe mganga part time job.
Ah,
Yeah.
ah,
Sasa ni mnanisupport biashara yangu ama?
eh?
So mnanisupport guys ama? I want to know. Yeah. I'm sure mtanisupport. Mimi sasa nimeamua tu nikuwe mganga because everything else is not paying.
Ah.
Kila kitu else is not paying. Biashara lazima mtanisupport. Hiyo nayo lazima mtanisupport.
Popote ulipo client aka mwanamke bomba, tutakusapoti mpaka dildo ipotee ndani ya manyoa. Hapo hapo kama anavyodai kwamba atawauzia chupi, atawauzia string godhaa, na hapo hapo atawasaidia wanawake wajane na wale ambao wameachwa kimapenzi kuwauzia miko ya ugali ya kujigijigijigi usiku wenyewe mpaka wanamwaga. Na hapo hapo Sandra atueleza namna amefanisi au ameongeza ujuzi zaidi kwenye biashara yake. Usiku atawasaidia wale watu kusafisha nyota. Kiujumla, part time yake itakuwa ni uganga na kuwarogea watu ambao wamewaumiza kwenye mahusiano. Popote mlipo, makofi kwake kwa biashara yake mpya. Tuko tayari kuweza kumsapoti. Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuchemka pale ambapo rais wa Mazuzu aka Malimbuzi aka Kadoti, kichwa kama bakuri ya marehemu shangazi yangu, anasema kwamba amesikitishwa sana na suti ambayo Big Daddy aka cha upara ukipenda mwite cha ukimwi Sharon aliyovaa huko kwenye harusi ya Damaris Obiero. Kuna namna Malimbuzi alivyoeleza, tuweze kumsikiliza bila kupoteza time. Chukua mic Malimbuzi.
Steve Nice. Jifunze kuvaa. Unavaa aje? Steve Nice, jifunze kuvaa. Unavaaje kiatu ya brown na suti ya blue na kaunda suti ndani na half coat ndani ya white.
Ah,
Alafu nini hapa ni black.
ah,
Can you imagine? Sina enda harusi na nguo gani?
ah.
Kiatu ya brown, suti ya blue, half coat hapa ni white, alafu hii Twitter, ita inaitwa ita kadogo inakwanga hapo.
Anaongea lugha gani? Ah,
Inaitwa aje?
ah.
Black
Black.
na socks ya pink.
Ah,
What the fuck is that? That was a bullshit.
ah. Bullshit.
How can you buy like that, Steve Nice?
Eh,
That was shit.
ah.
Inaitwa bota. So Steve Nice alivaa kiatu, thank you. Guys, Steve Nice, jifunze kuvaa ukienda mkutano ya wenyewe. Wacha kuvaa kama takataka.
Follow me guys, follow me.
How can you wear kiatu ya brown,
Follow me. Ah, ah.
suti ya blue
Uh-huh.
na hii tai ndogo black? Angevaa kiatu ya black ingia na nini? Steve Nice, why do you have to wear that shit?
Siti tena.
Wacha ndio utafute Steve Nice vile alivaa. That was shit. Alafu na sock ya pink.
Hapo hapo majirani, kama mnavyosikia, rais wa Mazuzu aka Malimbuzi na kukashifu kipara cha ukimwi aka Big Daddy na kusema kwamba alipaka blue band ya mtoto. Hapo hapo akasahau na akaja akamvamia Steve Nice na kudai kwamba kiato chake kilikuwa kikimwomba maji Mungu maji ya kunywa, huku amevaa pinki, suruali ya pinki na kila kitu pinki. Majirani, ukistaajabu ya TikTok utayaona yapita kioi. Aidha, tunatoa pongezi kwa watu wote ambao mlijitokeza na kwenda kumsapoti huyu kijana aitwaye anaitwa nani huyu tena?
Kwanza
Kijana huyo ambaye alipata matatizo mbalimbali na kumuuguza baba yake mzazi. Majirani, hongereni sana kwa kazi nzuri. Kijana aitwaye Kaluma, Mungu akubariki na kuonekanie, na uendelee kushine, uendelee kupata baraka tele katika maisha yako, na Mungu aweze kumponya baba yako mzazi, na muendelee kuishi kama maisha mliokuwa mnaishi zamani. Amina. Makofi kwenu tukiendelea. Aidha, mchungaji au pasta amua kustaajabu na kushtuka zaidi pale ambapo mali aitwaye Githaiga wa chai alipoingia kwa chachi na Roho Mtakatifu akamuingia. Naomba kufenti. Githaiga ameokoka. Yaani Githaiga uokoke. Unaingiaje kwenye chachi unapata Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu where? Hebu ngoja nirudi duniani. Twende TikTok. Hapo hapo ndipo nilipoamka baada ya kufenti, kama alivyostaajabu na kushtuka mchungaji baada ya kumwona Githaiga ndani ya kanisa na kusema kwamba kuna watu ambao wakifungua mdomo hapa mna uwezo wa kutoroka, lakini hapa wamekaa kimya na sio yote atakuwa anaitwa Githaiga. Tuweze kumsalimia. Pastor, chukua maiki.
Mimi nawafuataga TikTok lakini nanyamaza.
Aha.
Nakwambia kuna watu naona hapa wamenyamaza hivi, unaweza fikiria hata kwao nyumbani wanasikizaga CDMT. Yaani vile wametulia, na kwa TikTok hatunyamazangi. Githaiga, semeni kuna Mungu anayenyamazisha. Guy.
We?
Yaani ni wewe umetulia. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote.
Twende nalo.
Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema. Amen. Kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Twende nalo wewe.
Amen. Na nikichungulia hivi nimeona Mheshimiwa Mbithe.
Amena pastor.
Huyu anatembeaga na Gen Z.
Pastor akitueleza zaidi ndani ya nyumba ya Bwana kuna amani, huku akitupa burudani bila kusahau kwamba woto woto ameweza kugoma. Makofi kwa pasta kidogo tukisonga mbele. Aidha, majirani, yasemekana kwamba wafanyabiashara hapa TikTok wengi wamekuwa wezi na matapeli baada ya kumsapoti mwanamke mmoja ambaye alikuwa na loan ya 200K Kenya shillings, huku akipiga makende au matiti kwa ukuta kwa uchungu akisema Bosskhan, Bosskhan, saidia, saidia. Ndipo nilipomnyanyua mwanamke huyo aitwaye Lux au Lux alivyopanda juu na kuanza kuuza nguo. Majirani, niliweza kumpromoti na watu mbalimbali wakajitokeza. Ndipo nawaambia mambo ni mengi, masani machache. Mwanamke huyo atuosha, atuacha bila mavuzi, aondoka na pesa yetu bila kutupa nguo zetu. Popote mtakapomwona majirani, mumpige mawe, mumung'oe meno ya mbele, huku mkimsindikiza na msalaba mwekundu. Aidha, ni mfanyabiashara mwingine aitwaye Sheima Hea, mwanamke huyo ambaye anafahamika kwa namna ya kuuza nywele au mawigi, aamua kumtapeli mwanadada na pesa yake ambayo alikuwa akifanyia kazi kwa muda mrefu, na huku kumuuzia wigi yenye chawa, wigi ambayo imechanika mbele na nyuma, wigi ambayo ukiivaa unaonekana kama Yokozuna mkosa nyota. Tunaomba kumkaribisha alinunua wigi atueleze kunaendaje.
Jamani, shetani wewe, shetani umenitafuta miaka mingi. Oi, ukilia tena ndo naharibu. Oi, hii niliambiwa bage iko na lesi, niliambiwa iko na lesi. Jamani, lesi iko wapi? Lesi iko wapi? Oi, jamani, jamani.
Woi. Shetani ulinipata hapa. Shetani wewe ulinipata hapa. Hapa ulinasa. My village people they're working day and night. Na hapa sijaoshwa Nairobi. Sasa Nairobi ningeoshwaje? Hii si Nairobi.
Hapo hapo mwanamke huyo aendelea kulia kilio huku akipiga mayowe akilia, anasema anadai kwamba wigi inaendelea kumbana huku hamu na nyege zikimuishia. Endelea kutueleza namna kunavyoenda.
Mimi nililipa mpaka delivery fee jamani, wewe unasema ati before delivery fee nililipa. Hii ni frontal. Haina hata lace jamani. Lace iko wapi basi? Lace iko wapi? Lace iko wapi? Lace iko wapi? Kawi kenyewe kanakaa hivi. Ona, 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 ona. Angalia hapa. Chik chik chik. Chik chik chik. Woi Mungu Baba. Hebu nilete bandi nijaribu kuvaa na bandi nione labda tunalia vizuri jamani. Jamani, jamani. Jamani, akakataanguka kwa barabara, akakataanguka, akaviki. Mpaka na force na headband. Akakataanguka, akataanguka, akataanguka. Mimi nililipa mpaka delivery fee jamani, wewe unasema ati before delivery fee nililipa.
Woto woto kwenye mood. Kula ngoma wewe. Kula ngoma. Eh. Bla, bla, bla. Eh. Nataka kusikia. Eh. Eh. Maisha na muziki. Eh. Nashukuru guys. Asante sana DJ Woto Woto kwa namna kunavyoenda maisha na muziki. Maisha ni mafupi, enjoy pale ambapo Mungu anapokupa uwezo. Aidha, mwanaume huyo ukipenda mwite Mpasuka Macho aka Prince Mwiti, aamua kupiga mahesabu mbalimbali akidai kwamba haiwezekani, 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 msinipige mawe, msining'oe meno, msinitoe macho niliyobarikiwa na Mungu yaliyobaki. Anadai kwamba haiwezekani hii mimba ya Hana Benta aliyobeba tumboni ikawa ya Samiri. Amepiga mahesabu yake na jicho lake la kumanina linamwonyesha kwamba mimba ina baba mwingine. Aidha amesema muweze kutoa maoni. Chukueni mic, Mpasuka Macho, tueleze.
Msinijudge, msinijudge mimi sina ubaya. Na mimi nauliza hiyo mimba ya Anabenta ni ya Captain Samir kweli? Guys, tuhesabuni, hebu tuhesabu. Anabenta anasema anazaa next, anazaa ni December. December. So December, November, October, September, July, June, May, February.
Sirudii. Kwa nini?
Tuseme sasa alipata mimba huko Februari, Januari. Tuseme hivyo kama anazaa December, alipata mimba Februari, Januari.
Kwa nini urudie?
Samir alikuwa Kenya April, June.
Mwiti, subiri hapo hapo. Mpasuka Macho, subiri kwanza. Comment section, mbona mnasema nirudie ya wiki? Si mmeshasikia, mnataka kusikia kitu gani? Program imeshajipanga. Program ishajipanga, nirudie rudie hao umenilipa. Eh?
Umelipia? Hata hatimi hujatuma, una kazi ya kunielekeza. Rudia, rudia. Shemeji naye kaingia, umechelewa. Karibu debe. Wewe umelipia?
Mimi nililipa mpaka delivery fee jamani, wewe unasema ati ni delivery fee nililipa. Hii ni frontal. Haina hata lace jamani. Lace iko wapi basi? Lace iko wapi? Lace iko wapi? Lace iko wapi? Kawi kenyewe kanakaa hivi. Ona, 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 ona. Angalia hapa. Chik chik chik.
Hai Ah, ah, maskini.
Chik chik chik. Woi Mungu Baba.
Pole.
Hebu nilete bandi nijaribu kuvaa na bandi nione labda ni ya bandi. Hatunalia vizuri jamani. Jamani, jamani. Jamani, akakataanguka kwa barabara, akakataanguka, akaviki.
Ah,
Mpaka na force na headband. Akakataanguka, akataanguka, akataanguka.
maskini. Huyo huyo ni yule mwanadada aliyenunua wigi online. Majirani, kama una uwezo, nunua kitu moja kwa moja dukani. Haya mambo ya online, utapata ugonjwa wa moyo, utaishiwa na power, uishiwe na nyege, mwisho wa siku utapata wazimu na depression. Mambo ni mengi TikTok, masaa ndio machache. Naomba tukimbilie kwa mpasuka macho tupate tangazo kidogo kidogo.
Hapana, msinijudge, msinijudge mimi sina ubaya. Na mimi nauliza hiyo mimba ya Anabenta ni ya Captain Samir kweli? Guys, tuhesabuni, hebu tuhesabu. Anabenta anasema anazaa next, anazaa ni December. December. So December, November, October.
Mimba ni ya Samiri. Wacha kwenda huku rudi huku. Mimba ni ya Samiri. Ni vile mama mtoto aliruka mimba, ila mimba ni ya Samiri. Na hapo hapo, ngoja nisengenye kidogo, nipunguze sauti. Punguza sauti guys. Hii mimba ni ya Samiri, ni ukweli kabisa. Na we Anko Mwiti mpasuka macho, mbona mpigia mahesabu client wangu? Unataka kwenda kuongeza masikio au macho? Sasa macho huwezi ongeza kwa sababu hata we huna, haina shida. Lakini hapa Hana anajifungua hii kesho kutwa. Hii nani mwezi wa 11 hapa mwishoni mwishoni hapa tunaingia mwezi wa 12 ndo anapata mtoto. Yes, alipata before aende Dubai exactly. Wewe umeshaelewa. Yes. So mambo ya kwenda Dubai huko ilikuwa ni kwenda kutombana zaidi na kuongeza masikio, mifupa, but walikuwa wanajua unafanya kitu gani. Alikuwa anaelewa kila kitu. Lakini tusengenye kidogo. Mumeona hiyo video, mbona mama amefanya vile? Mama anapenda. Mama client wangu, she's not happy. Mama anapenda hayuko happy. Mliona? Maana tumeenda moja kwa moja, hakufurahia hata kidogo. I swear to God, jicho langu lilikuwa linamtazama namna hii hapa, jicho moja. Mbona hey, she's not happy anymore.
Congratulations, anamtupia makaratasi namna. Nikasema why? Au labda aligundua madhaifu ya huyu mwanaume, labda alikuwa anajua mwanaume sio mtu mzuri, afu mmembebea mimba au ni nini? Tunajiuliza, hatuna uhakika, tunajiuliza tu. Sasa kuna huyu alikuwa chini ya maji huko, au ni vile oh, inawezekana ni vile unajua mama Anabenta yuko TikTok anaona mpaka mimi ananiwatch huwa nakuwa hapa. Nilisikia juzi nyie hamkuelewa hizo ni mambo za chini ya maji, akiniambia namna anapenda kuja kunywa chai kwangu. Sasa leo mama, tunakunywa chai yako tafadhali, kama uko chini ya maji I'm so sorry, tunasengenya kidogo au ni ile matusi Samiri alikutusi mama. Pati hayo sasa, alikutusi ni Samiri. Usimuonyeshe mtoto wako Anabenta, mchukulie tu normal, ni msichana wetu, ni mtoto wetu, client wangu huyo. Thank you Kuru, thank you. Sababu ukimkasirikia hivyo mama, na unajua ni mjamzito, mambo atakuwa sio mazuri.
Asante kunigongesha makende yangu kwa TV.
Mpe baraka zote.
Asante kunipa
Sisi ambao tunaona mbali tumeona kabisa hukumfurahia mama.
ngoma inaitwa Maisha na
Tunakuomba, ngoja nipige magoti
Muziki. Aidha, mambo ni mengi, masaa ni machache.
mama, tuko chini ya miguu yako mama. Mama Anabenta, pia Anabenta zinaitwa baraka zote.
Naomba kusogea. Hii nayo ni
Nimepiga magoti, sijawahi mpigia mtu magoti yoyote yule.
kusengenye hii.
Mpigie magoti.
Mko hapa.
Napiga magoti kukuomba radhi.
Wewe munalala mna raha gani?
Muhurumie, mpe baraka zote. Namna ulivyomkata jicho sijapenda, ulivyomwambia congratulations, mpatie baraka.
Hamjasikia kilichotokea? Mna raha gani mko hapa?
Huyu ni mama ambaye anataka kujifungua kesho kutwa. I love you too. Naomba kufenti kwa ajili yako. Na fenti kwa ajili yako. Mama Anabenta, naomba kufenti kwa ajili yako.
Mko hapa mna raha gani mko hapa?
Nikuonyeshe kwamba client tunasema please. Nchi inauzwa. Mambo ni mengi, nyinyi mmekaa tu hapa.
Ngoja ni fenti makende aende nje. Hey, nitajikuta Telegram. Haya, nimefenti.
As long as mtanikuta mbinguni nikiwasavu chai, mtajua wenyewe.
Mama, haya yote tunakuomba uweze kumsamehe client wetu.
Sasa
Ulivyomwambia congratulations hatukupenda.
Geoffrey kesho anaingia kotini.
Ulimtazama na jicho la kumanina. Anabenta kabaki akijichekesha kama chizi kaona noti mpya.
Yule kijana ambaye
So nimefenti kwa ajili yako uweze kutupa baraka.
alipelekwa majuu na Geoffrey aliamua kumshtaki.
Naomba nifentuke sasa.
Kisa na mkasa ni nini? Sogea kiti cha mbele nikwambie what happened.
Nimerudi mama, makofi kwako.
Sisi kwetu tukifenti huwa tunafentuka.
Huu ubunifu ulikuwa umeshaisha.
Kwa hapa nimefentuka. Asante mama. Kwa hiyo nafikiri utapokea na utapokea nani msamaha wetu.
Ameenda kumshtaki Geoffrey ameshapokea barua ya kwanza akaignore, ya pili akaignore, ya tatu ndio ya kotini sasa.
Mwachie mpatie baraka zote msichana wetu huyo. Bado ni mdogo.
Kwambia akiignore this time around kitaumana.
Anakuita mama kama mama. Kumbe una miguu hapana.
Huyu kijana
Na makende. Woto woto nipeleke na mtaratara, mambo ni mengi hapa.
ameenda kushtaki Geoffrey, alimpiga
Amebadilisha kibao, amempiga, amemnyang'anya pasipoti yake na dokumenti zake
zake
Information. Kama unavyojua, huyu kijana anaitwa Germany alifanya shughuli kwenye mambo ya asylum, sio sielewi. Inasemekana kwamba leo aliwadanganya watu wa immigration kwamba pasipoti yake hana. Mnaelewa vizuri? Kwa pasipoti akasema hana. Na ule demu ule wa Saudi Arabia, si Saudi Arabia, naye inasemekana kwamba katika mashtaka ya kumshtaki Geoffrey, naye kuna mkono wake ndani, kuna mkono wake ndani, naye anataka kumsaidia.
Asante sana DJ Woto Woto kwa kuniingiza kwenye mudi au kunipeleka kwenye mudi ambayo si ya kawaida.
Ninaambiwa pesa zote ambazo Geoffrey alipata juzi kwa game yake, bado tabia yake haijabadilika.
Asante kunigongesha makende yangu kwa TV.
Ametuma Kenya, ana mwanaume mpya ambaye anataka kumleta mpya afike before December.
Asante kunipa ngoma inaitwa Maisha na
Hivi ninavyozungumza na nyinyi, Geoffrey ako empty,
Muziki. Aidha, mambo ni mengi, masaa ni machache.
hana hata shilingi.
Naomba kusogea. Hii nayo ni
Mkumbuke aliyempeleka kotini ni mwanaume ambaye amemtoa Kenya kumpeleka wapi?
kusengenya hii.
Sio kumpeleka Germany. Sasa analeta mwanaume mwingine.
Mko hapa. Wewe mnalala mna raha gani?
Kisa na mkasa, unaambia anamnyongesha kama bata, kama kuku kapanda baskeli.
Hamjasikia kilichotokea?
Kwa Geoffrey ako in love mpaka anachukua pesa zake zote anatuma nchini Kenya kwa mwanaume mwingine.
Mna raha gani mko hapa? I love you too.
Ujinga. Na huku anakuja kuambia watu wa mtandao kwamba huu kijana ataendelea kumlipa pesa kwa sababu amemshikilia kisu hapa.
Mko hapa. Mna raha gani mko hapa?
Nchi inauzwa. Mambo ni mengi, nyinyi mmekaa tu hapa.
Na taarifa za ndani kabisa
Kabisa zinatuonyesha Geoffrey ana kadi ya wenda wazimu. As long as mtanikuta mbinguni nikiwasavu chai, mtajua wenyewe. So kesi ambayo inamkabili zaidi na zaidi ni hii kesi ya mtandaoni ya kuzidi kutukana watu ikiwepo huyu kijana na kumvua nguo na huku kupasua nani yake, laptop yake ambayo ilikuwa na vitu vyake vingi sana.
Sasa Geoffrey kesho anaingia kotini. Yule kijana ambaye alipelekwa majuu na Geoffrey
Na anadai kwamba eti, si mnakumbuka aliambia immigration kwamba passport yake hana.
aliamua kumshtaki. Kisa na mkasa ni nini?
Sasa amekuja upya na kudai kwamba kuna mtu alimuibia pasipoti.
Sogea kiti cha mbele nikwambie what happened.
Walikuwa wote na alimuibia, kwa kiujumla iliibiwa, kwa hiyo ilipatikana na mtu fulani ambaye ni nani?
Huu ugonjwa ulikuwa umeshaisha.
Ni Geoffrey.
Ameenda kumshtaki na Geoffrey ameshapokea barua ya kwanza akaignore, ya pili akaignore, ya tatu ndo ya kotini sasa.
Na hawa wawili mkumbuke bado hawana makaratasi. Nyege ndo zinawaponza. Geoffrey na Nyege na huyu kijana pia na Nyege.
Wame akiignore this time around kitaumana. Huyu kijana
Sasa basi hatujui ni kitu gani kitatokea baada haya yote.
ameenda kushtaki Geoffrey, alimpiga, alibadilisha kibao, amempiga, amemnyang'anya passport yake na dokumenti zake na vitu vingine, na akampasulia laptop
Na mkumbuke sheria ya Ujerumani kwa sasa, tangu nasikia sijui tangu last week, hata kupeana nini inaitwa nini citizen wamestopisha, na vitu vingine wamestopisha. Kuna unaambia huyu president ambaye aliwepo ni balaa tupu yani.
na akampa kesi ya defamation, kumtusi na kumabuse kwenye mitandao.
Sasa naona watu wakipanda ndege za mizigo kurudishwa nchini Kenya, na kama mnavyojua huyu kijana pia ni mgeni Germany, na alipoenda kujilipua huko kwenye mambo yao ya asylum, sio asylum sika sielewi.
Naona watu wakipandishwa ndege mzima mzima, na huyu kijana amesema yuko tayari kurudishwa.
Inasemekana kwamba huyu kijana aliwadanganya watu wa immigration kwamba passport yake hana. Mnaelewa vizuri?
Yes, watapandishwa ndege za mizigo.
Walimwomba passport akasema hana. Deportation direct Jomo Kenyatta. Sasa kunazidi kuchangamka.
Na kuambia ni kubaya, ni kubaya. Tangu jana
Geoffrey hajalala usingizi.
na ule dem
Ule wa Saudi Arabia, si Saudi Arabia, naye inasemekana kwamba katika mashtaka ya kumshtaki Geoffrey naye kuna mkono wake ndani.
hajalala kabisa. Mogaka, Madamu Emeka, Geoffrey Kadama hajalala kabisa.
Sasa alipotaka hii ngori marafiki zake waingilie kati.
Kuna mkono wake ndani, naye pia anataka pesa zake.
Mkumbuke kuna immigration ndani pale, mkumbuke kuna polisi iko ndani.
Munaambiwa
Marafiki zake wakasema no, hautofanya upumbavu na ujinga, mwisho wa siku tuingize kwenye mambo yako.
pesa zote ambazo Geoffrey alipata juzi kwa demu yake, bado tabia yake haijabadilika.
Na mkumbuke watu ambao mnaishi majuu, maulaya, polisi kishaingia, majina yako akaingia kwenye system mara kwa mara, ni mara ni kwamba unazidi kuharibikiwa.
Ametuma Kenya, ana mwanaume mpya ambaye anataka kumleta mpya afike before December. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, Geoffrey ako empty,
Hakikisha unakaa mbali na mambo yanaitwa polisi.
hana hata shilingi.
Hakikisha unakaa mbali na mambo yanaitwa immigration, hata kama wewe ni citizen.
Mkumbuke aliyempeleka kotini ni mwanaume ambaye amemtoa Kenya kumpeleka wapi?
Sio kumpeleka Germany. Sasa analeta mwanaume mwingine,
Kadri jina lako linapoingia kwenye kitabu cha polisi ndipo unapozidi kuharibikiwa zaidi.
kisa na mkasa, unaambia anamnyongesha kama bata, kama kuku kapanda baskeli.
Na ndio maana majirani, mlipoamka asubuhi mmekuta Geoffrey akitukana Mitdewan,
Kwa Geoffrey ako in love mpaka anachukua pesa zake zote anatuma nchini Kenya kwa mwanaume mwingine.
akitukana Sandra Mitdewan na marafiki zake wote wote,
Ujinga. Kwa sababu wamekataa kuingia kwenye ujinga.
Na huku
Anakuja kuambia watu wa mtandao kwamba huu kijana ataendelea kumlipa pesa kwa sababu amemshikilia kisu hapa.
wengi mlikuwa mnajiuliza kwa nini Geoffrey leo anatusi marafiki zake.
Ni kwa sababu amesema no, umeshindwa kulani.
Na taarifa za ndani kabisa zinatuonyesha Geoffrey ana kadi ya wenda wazimu.
Kazi unatafutiwa, unafanya siku mbili, ukipata pesa unatulia. Umeshindwa kujifunza kutokana na makosa.
So kesi ambayo inamkabili zaidi na zaidi ni hii kesi ya mtandaoni ya kuzidi kutukana watu, ikiwepo huyu kijana na kumvua nguo na huku kupasua nani yake, laptop yake ambayo ilikuwa na vitu vyake vingi sana.
Sasa this time around ulimwengu utakufunza. Wakina Midewani wakakaa pembeni kwa sababu wamechoka na ujinga. Wakina Sandra wamekaa pembeni, hawataki ujinga. Nani anataka polisi kumgongea milango mara kwa mara? No one. Hakuna kitu kibaya katika hizi nchi za Ulaya.
Na anadai kwamba eti si mnakumbuka aliambia immigration kwamba passport yake hana.
Uamke tu asubuhi au usiku, polisi inakuja kugongea mlango, inakuja kuomba statement ya ujinga ambao ulikuwa haujui na hujui kinachoendelea.
Sasa amekuja upya na kudai kwamba kuna mtu alimuibia passport.
In the name of friendship. Kizungu hicho.
Walikuwa wote na alimuibia, kwa kiujumla iliibiwa, kwa hiyo ilipatikana na mtu fulani ambaye ni nani?
In the name of friendship, eti unakuja. Guys, ogopa sana, kaa mbali na polisi.
Ni Geoffrey.
Kama unaishi majuu, kaa mbali na polisi.
Na hawa wawili
Mkumbuke bado hawana makaratasi. Nyege ndo zinawaponza. Kaa mbali na polisi.
Geoffrey na Nyege na huyu kijana pia na Nyege.
Sasa basi hatujui ni kitu gani kitatokea.
Ni kubaya So Geoffrey kesho inasemekana itakuwa kama saa 9 kama sijakosea, atakuwa kotini kizimbani mbele ya hakimu, lawyer sitakuwepo mbele ya hakimu akiwa pale akijieleza namna mwenyewe na kumwanika kwa mtandao, akieleza namna alivunja laptop yake, akieleza namna
Baada haya yote. Na mkumbuke sheria ya Ujerumani kwa sasa tangu nasikia sijui tangu last week hata kupeana nini inaitwa nini, citizen wamestopisha na vitu vingine wamestopisha. Kuna unaambiwa huyu president ambaye aliyopo ni balaa tupu yani. Sasa naona watu wakipanda ndege za mizigo kurudishwa nchini Kenya, anafanya biashara ya kusafirisha watu kimakosa, kuwatoa nchini Kenya kuwaleta Germany, akieleza namna alivyokwama na passport ya wenyewe, kwani yeye ni immigration.
naona watu wakipandishwa ndege mzima mzima, na huyu kijana amesema yuko tayari kurudishwa.
Kitaeleweka, mambo ni mengi.
Yes, watapandishwa ndege za mizigo, deportation direct Jomo Kenyatta.
Msiba wa kujitakia siku zote hauna matanga. Na kuambia ni kubaya, ni kubaya.
So
Tangu jana Geoffrey hajalala usingizi.
tusubiri tujue kitakachoendelea.
Kama watapakiwa kwenye ndege za mizigo tutajua mapema.
Hajalala kabisa. Mogaka, Madamu Emeka, Geoffrey Kadama hajalala kabisa.
Kama wataingizwa kwenye kasuku au kwenye ungo warushwe nchini Kenya, tutajua kila kitu kwa muda mwafaka. Sasa alipotaka hii ngori, marafiki zake waingilie kati.
But majirani,
Mkumbuke kuna immigration ndani pale, mkumbuke kuna polisi kwa ndani.
mkae mbali, marafiki hakuna duniani, kumejaa wanafiki,
Marafiki zake akasema no, hautofanya upumbavu na ujinga, mwisho wa siku tuingize kwenye mambo yako.
mashetani.
Na mkumbuke watu ambao mnaishi majuu maulaya, polisi wenyewe tujitazame, hakuna kulaumu rafiki.
Lakini sometimes tunalaumu marafiki, lakini mwisho wa siku hata sisi wenyewe majina yako kaingia kwenye system mara kwa mara, ni mara ni kwamba unazidi kuharibikiwa.
Hata wewe ni kitu gani ambacho umekifanya kwenye maisha yako ambacho kinakusogeza kutoka kwenye A mpaka kwenye Z?
Hakikisha unakaa mbali na mambo yanaitwa polisi.
Huyu Geoffrey alipokuwa anaishi na Lea, Lea the Dream Chaser, si Dream Chaser, alikuwa anaendelea vizuri, ako busy na kazi, ujinga ujinga ulikuwa hakuna.
Hakikisha unakaa mbali na mambo yanaitwa immigration, hata kama wewe ni citizen. Kadri jina lako linapoingia kwenye kitabu cha polisi, ndipo unapozidi kuharibikiwa zaidi.
Nyege nyege, shetani mwananyege alipomvamia zaidi, ndipo ameanza kuharibikiwa namna hii.
Na ndio maana majirani, mlipoamka asubuhi
Mmekuta Geoffrey akitukana
Meet the One,
na taarifa ambayo nasikia zaidi ambayo imenifikia na marafiki zake wote wote, kwa sababu wamekataa kuingia kwenye ujinga.
akitukana Sandra Meet the One, inasemekana kwamba hata juzi akiwaambia kwamba
Eti amepewa nyumba na serikali, nyumba kubwa haina kitu.
wengi mlikuwa mnajiuliza kwa nini Geoffrey leo natusi marafiki zake, ni kwa sababu amesema no,
Ni uongo. Ile nyumba alikuwa anaishi zamani ni mushkila. Umeshindwa kulan kazi, unatafutiwa, unafanya siku mbili, ukipata pesa unatulia.
nasikia serikali pia imechoka. So ana kazi ya kuhama kwenye nyumba hii kuingia kwenye nyumba hii, kuingia kwa huyu kwa huyu, wanamfanyisha kazi kama punda mkosa nyege.
Umeshindwa kujifunza kutokana na makosa. Sasa this time around ulimwengu utakufunza. Wakina Midewani wakakaa pembeni kwa sababu wamechoka na ujinga.
Kazi yake ni kuosha vyombo na kupika.
Wakina Sandra wamekaa pembeni, hawataki ujinga. Nani anataka polisi kumgongea milango mara kwa mara? No one.
Na ndio maana
Wanamkaribisha manyumbani, ndio maana tunamuita Kadama, jina lake linamfaa.
hakuna kitu kibaya katika hizi nchi za Ulaya.
Makofi kwake. Uamke tu asubuhi au usiku, polisi inakuja kugongea mlango, inakuja kuomba statement ya ujinga ambao ulikuwa haujui na hujui kinachoendelea.
So tunajiuliza kitu gani? Yaani yeye kila mahali mtu atamkaribisha yeye anajua anapendwa, kumbe anatumika.
In the name of friendship, kizungu hicho. In the name of friendship, eti unakuja guys, ogopa sana, kaa mbali na polisi.
Anakuta mavyombo na masahani, anafanya usafi, anafagia.
Anafua nguo, anapeleka kwenye mashini, anafanya usafi.
Kama unaishi majuu, kaa mbali na polisi.
Hawa wengine wameenda kazini kufanya kazi, ye yuko pale anachunga nyumba Kadama.
Kaa mbali na polisi.
Akirudi jioni, huyu akirudi anamletea bia 3, bia 5, anakunywa, anaingia live, anaanza kutoka na watu na maisha yanaendelea.
Ni kubaya. So Geoffrey kesho
Inasemekana itakuwa kama saa 9 kama sijakosea, atakuwa kotini
kizimbani mbele ya hakimu, lawyer sita kuwepo mbele ya hakimu akiwa pale akijieleza namna Mungu amfanyie wepesi.
Ukitazama miaka amesema na miaka 9 Germany, miaka 9 Germany, ako kwenye room moja. Astaghfirullah, yenyewe na kumwanika kwa mtandao, akieleza namna alivunja laptop yake, akieleza namna anafanya biashara ya kusafirisha watu kimakosa, kuwatoa nchini Kenya kuwaleta Germany, akieleza namna alivyokwama na passport ya wenyewe, kwani yeye ni immigration.
Rumu ambayo haina kitu, haina vuzi wala manyoa wala makucha, ni kagodoro. Utafikiri marehemu shangazi yangu alikuwa akilalia huko kaburini kabla hajafufuka, amekatandika chini tu pap, hana chochote,
Kitaeleweka, mambo ni mengi,
lakini pesa anachukua na kuzituma kwa wanaume.
Msiba wa kujitakia siku zote hauna matanga.
Pesa anachukua.
Hakuna jambo la maana analolifanya, na mwisho wa siku anakuja na tudanganya, mnichangie na jenga majirani.
So tusubiri tujue kitakachoendelea. Kama watapakiwa kwenye ndege za mizigo, tutajua mapema.
Nyumba picha tunaonyeshwa ni picha tofauti kabisa. Yeye anachukua pesa kidogo, anatumia familia, anaambia watu, anaambia familia kwamba kuna pesa yake, kuna pesa anasubiri.
Kama wataingizwa kwenye kasuku au kwenye ungo, warushwe nchini Kenya, tutajua kila kitu kwa muda mwafaka.
Hata wakipigia familia atasema anajenga.
But majirani,
Hakuna mjengo Geoffrey anajenga. Inasemekana zile ni picha za majirani ambazo zinachukuliwa, Geoffrey anatuletea kwa mtandao na tubandikia pale, tunamchangia.
mkae mbali, marafiki hakuna duniani, kumejaa wanafiki, mashetani.
Tukishachanga anafanya mambo ya visa. Ndio alipomleta huyu kijana ambaye amempeleka kotini.
Lakini sometimes tunalaumu marafiki, lakini mwisho wa siku hata sisi wenyewe tujitazame, hakuna kulaumu rafiki.
Na hivi pesa ambayo mmemjuza amecheza game, inasemekana pia amepea kijana anaitwa sijui Richi, sijui Richi, sijui ni jina gani, ni kama Richi ambaye anatakiwa kutoka Kenya anakuja Germany.
Hata wewe ni kitu gani ambacho umekifanya kwenye maisha yako ambacho kinakusogeza kutoka kwenye A mpaka kwenye Z? Huyu Geoffrey alipokuwa anaishi na Lea, Lea the Dream Chaser, Geoffrey ako empty.
So kijana wenu si Dream Chaser, alikuwa anaendelea vizuri, ako busy na kazi, ujinga ujinga ulikuwa hakuna.
Na mnaambiwa alikuwa na duka la perfume
Nyege, shetani mwananyege alipomvamia zaidi, ndipo ameanza kuharibikiwa namna hii.
jijini Nairobi, lilipotea kama maji baada ya kuchukua mwanaume ambaye si ndugu yake, ni mtu tu na nyege zao, akamwingiza kwenye biashara.
Na taarifa ambayo nasikia zaidi ambayo imenifikia, inasemekana kwamba
Pesa inaingia leo, pesa ikiingia inaenda na maji, ikiingia inaenda na maji.
hata juzi akiwaambia kwamba eti amepewa nyumba na serikali, nyumba kubwa haina kitu, ni uongo.
Kijana mwisho wa siku ambaye amechoka, biashara ikafungwa, mwisho wa siku unaambia duka likaibiwa, biashara ikaishia hapo.
Ile nyumba alikuwa anaishi zamani ni mushkila.
2023 kama mnakumbuka, Geoffrey alikuwa na duka limeandikwa Nyabaga, si Geoffrey namna gani, mnakumbuka?
Nasikia serikali pia imechoka. So ana kazi ya kuhama kwenye nyumba hii, mwanaume alikula duka zima kamaliza.
Kuingia kwenye nyumba hii, kuingia kwa huyu, kwa huyu, wanamfanyisha kazi kama punda mkosa nyege.
So kutokana na hayo, naomba kuingia kwenye mudi, mambo ni mengi,
Kazi yake ni kuosha vyombo na kupika, na ndio maana wanamkaribisha manyumbani, ndio maana tunamuita Kadama, jina lake linamfaa. Makofi kwake.
Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip
So tunajiuliza kitu gani?
tunakusikia.
Yaani yeye kila mahali mtu atamkaribisha, yeye anajua anapendwa, kumbe anatumika.
So simba so chui so mamba, kazi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba.
Anapita mavyombo na masahani, anafanya usafi, anafagia, anafua nguo, anapeleka kwenye mashini, anafanya usafi.
Sasa unaweza kuzaa kisasa, sinzia na fegi uchome kibanda, walale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga, funga mkanda, kazana kamba, ama ufuate.
Hawa wengine wameenda kazini kufanya kazi, yeye yuko pale anachunga nyumba, Kadama. Akirudi jioni, huyu akirudi anamletea bia tatu, bia tano, anakunywa, anaingia live, anaanza kutoka na watu na maisha yanaendelea. Ukitazama amesema na miaka 9 Germany, miaka 9 Germany ako kwenye room moja. Astaghfirullah. Mungu amfanyie wepesi. Room ambayo haina kitu, haina vuzi wala manyoa wala makucha. Ni kagodoro, utafikiri marehemu shangazi yangu alikuwa akilaliwa huko kaburini kabla hajafufuka. Amekatandika chini tu pap, hana chochote. Lakini pesa anachukua na kuzituma kwa wanaume. Pesa anachukua, hakuna jambo la maana analolifanya. Na mwisho wa siku anakuja na tudanganya, mnichangie na jenga. Majirani, nyumba, picha tunaonyeshwa ni picha tofauti kabisa. Yeye anachukua pesa kidogo, anatumia familia, anaambia watu, anaambia familia kwamba kuna pesa yake, kuna pesa anasubiri. Hata wakipigia familia atasema anajenga. Hakuna mjengo Geoffrey anajenga. Inasemekana zile ni picha za majirani ambazo zinachukuliwa, Geoffrey anatuletea kwa mtandao, anatubandikia pale. Tunamchangia, tukishachanga anafanya mambo ya visa. Ndio alipomleta huyo kijana ambaye amempeleka kotini. Na hivi pesa ambayo mmemjuza amecheza game, inasemekana pia amepea kijana anaitwa Swi Richi, Swi ni Richi, Swi ni jina gani? Ni kama Richi ambaye anatakiwa kutoka Kenya anakuja Germany. So kijana wenu Geoffrey ako empty. Na mnaambiwa alikuwa na duka la perfume jijini Nairobi, lilipotea kama maji baada ya kuchukua mwanaume ambaye si ndugu yake, ni mtu tu na nyege zao, akamwingiza kwenye biashara. Pesa inaingia leo, pesa ikiingia inaenda na maji, ikiingia inaenda na maji. Kijana mwisho wa siku ambaye amechoka, biashara ikafungwa, mwisho wa siku unaambia duka likaibiwa, biashara ikaishia hapo. 2023 kama mnakumbuka, Geoffrey alikuwa na duka limeandikwa Nyabaga, si Geoffrey namna gani, mnakumbuka? Mwanaume alikula duka zima kamaliza. So kutokana na hayo, naomba kuingia kwenye mudi, mambo ni mengi.
Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakusikia. So simba so chui so mamba.